Na siku ya leo tunakwenda kuangalia baada ya kuona sasa, hapo nyuma tumejifunza akili imekomaa, mwili umekomaa, una uwezo mzuri, unajiangalia sasa nani anafaa kuwa mke. Lazima uangalie jambo hili pia, wapi pa kupata huyo mke ama wapi pa kupata huyo mme. Kwa lugha rahisi, mahali gani unaweza kumpata mchumba anayekufaa kuwa mke, mama wa watoto, kama mwalimu, daktari na mengineyo. Lakini pia wewe binti unaangalia sasa ni wapi pa kupata huyo mchumba ambaye baadaye anakwenda kuwa nani? Mume. Uchumba ni nini? Uchumba ni nini? Uchumba ni urafiki wa vijana wawili wenye jinsia mbili tofauti ambao unaweza kupelekea kuwa wanandoa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unapojiuliza wapi pa kupata mchumba, zingatia mambo yafuatayo. Vijana wengi kwa sababu ya kufuata vile na matamanio yao wenyewe ya mwili, jinsi yanavyowapeleka, wanaangalia tu tumekutana leo asubuhi, jioni ndoa. Hapana. Lazima ujiulize wapi pa kupata mchumba? Wapi pa kupata mchumba? Huyu mchumba ambaye sasa atakwenda kuwa mama wa watoto wako, baba wa watoto wako, ni wapi pa kumpata? Zingatia yafuatayo. Kama wewe unakunywa pombe, ni mlevi, tafuta mlevi mwenzako. Bwana asifiwe. Tafuta nani? Ili muendane. Maana wewe unakunywa, mwenzako hanywi. Kwa hivyo kikishaingia kule ndani, mdomo ukizungumza, harufu iliyoko huko ni kali, si ndio? Kwa hivyo mpaka anayetumia pia.
Ndiyo.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo kwenye swala la kutafuta mchumba, wapi pa kumpata mchumba, zingatia swala la imani.
Amina.
Awe
Kati ya haki na uasi?
hata ukiishia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo swala la imani ni la muhimu sana kwa habari ya uchumba. Na ndio maana mwanzo nikasema kama wewe ni mlevi, tafuta nani? Mlevi mwenzako, mnaweza mkaendana. Mfano, wewe imani yako ni Ijumaa, halafu unakutana na wa imani ya Jumapili, mtawezana?
Hapana.
Mtachengana tu. Wa Ijumaa ikifika, kama ni mume, ukifika mwezi wa Ramadhani hawezi kuandaliwa futari na wewe, maana wewe ni kafiri. Kwa hivyo tayari mmefanya nini? Mmechengana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo katika swala la kutafuta mchumba, tafuta mchumba wa imani moja na nani? Na wewe, mambo yatakwenda vizuri.
Na wewe?
Lakini jambo jingine, wapi pa kupata mchumba? Angalia madaraja ya elimu. Unakuta kijana amesoma ana shahada yake, alafu binti darasa la 3B. Vitaendana?
Hapana.
Ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Kwa hivyo angalia daraja la elimu. Lakini pia ziko tamaduni za baadhi ya makabila. Mfano Wasukuma, Wajita, nisemee Wasukuma sana. Ili binti uonekane una heshima, unapoanza kusalimia uanze hivi. Msukuma nani? Kamate maiki. Mpeni maiki Msukuma twende. Hawapo Wasukuma? Wapo. Haya. Hata kama ni wa kiume. Hata kama ni wa kike, kama amepatikana.
Naam.
Amepatikana wa kiume?
Yuko hapa.
Aya, twende sasa. Unapoanza kusalimia, mfano sasa wewe uwe baba, sawa?
Ndio.
Alafu mimi mtoto.
Sawa.
Ehe. Kwa hiyo binti wa Kisukuma anapoanza kusalimia anaanza hivi, baba.
Naam.
Ah, wewe sio Msukuma. Hawaitikagi namu Wasukuma. Tunaanza upya. Baba. Huyu baba jamani ana kidesi. Baba mwadila.
Mwadila.
Eminza.
Mwa baba.
Ole mhala.
Mhola.
Akaya kine.
Akaya mhola.
Kine umayo ale mhala.
Ali mhola tu.
Bangi balimo.
Bangi tiwo na bafumashi.
Ah, bafumaga. Nahene lolo baba nalo mukishaga.
Sawa sawa gete. Wabeja.
Mhola tu baba.
Etole hoilo mwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unapiga magoti mpaka atakapomaliza kuzungumza hatua ya mwisho, si ndio?
Ndio.
Kama ni baba wa jirani ama hamfahamiani, ukianza kusalimia unapiga goti, anakuuliza ubini wako, babu yako ni nani? Huyu babu yako ndo wa sehemu fulani? Hapana, sio. Ehe, huyu wa kwako, huyu fulani, Kanyerere hii inatokea wapi? Ujieleze mpaka mwisho. Sasa huyu Msukuma anakumbana na jogoli. Mnawafahamu jogoli?
Hapana.
Hamwafahamu?
Ndio.
Wasio Wasukuma kama watu wa kule kwetu kanda maalum hawajui kupiga magoti, si ndio mama?
Ndio.
Hawajui kufanya nini?
Kupiga magoti.
Sasa huyu anaishia tu, hawakamilishagi shikamoo. Habari inakuwa namna gani?
Nyingine.
Anaonekana binti hana heshima. Kwa nini? Hana utamaduni wala hajui utamaduni wa yule mwenzi wake. Tunaelewana?
Ndio.
Kwa hivyo zingatia. Kwa hivyo binti kama huyu ambaye hajui utamaduni wa Wasukuma, kwa mfano nimetolea, anakwenda sasa kuweka uchumba na kijana wa Kisukuma. Huyu kijana anapompeleka kwao kumtambulisha, hayo mambo yeye hayajui.
Jui.
Kwa hivyo wale wazazi wanasema hapa bado huyu hana nini.
Heshima.
Kwa hivyo zingatia mila pia, usiende tu. Lakini tukiwa huku mjini mjini kwa wataalamu wa shi, haya kazi kwako. Hivi kweli mabinti, ile shikamoo mnaifikishaga mwisho?
Hapana.
Huwa haifiki mwisho, na kagoti kakustua, hajui. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo lazima uzingatie tamaduni za makabila. Lakini jambo jingine, leo kumekuwa na changamoto na shida moja ya kuangalia mwenye funguo ngapi,
Tatu.
halafu unaangalia binti, unaangalia mwenye funguo tatu, wewe hata mmoja huna. Mambo hayafanyi nini? Hayaendi vizuri. Kwa hivyo unapoanza kuchukua hatua ya kutafuta mchumba, umekwisha kuona haya mambo ya kwanza, ukomavu wa mwili, akili na kiroho. Umekwisha kuona sasa wapi pa kupata mchumba, unaanza kutafuta ni wapi utapata mchumba mnayeendana, ili urafiki wenu udumu hata kuja kutengeneza ndoa hapo baadaye. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu awabariki.
Amen.
Karibuni kesho, somo linasema uimara wa nyumba uko kwenye msingi. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, asante sana kwa jioni ya leo. Umetuelekeza vijana namna ya kupata mchumba.
Ni wapi pa kupata mchumba ambaye Bwana atakuwa ni bora kuwa mume ama mke? Tusaidie tunapofanya uamuzi, tusaidie kuzingatia tunayojifunza, tuzingatie swala la imani, tamaduni pia, madaraja ya kielimu. Baba, tunakuomba utusaidie. Ndilo ombi letu kwa jina la Yesu, amen.